Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Karibu katika Maliyaga TV, tupo online leo. Sasa hivi leo ni mechi ya Simba na wenzetu huko. Kwa hiyo kila mtu anashinda kwake. Yaani kila mtu atashinda nyumbani kwake. Niko na mshabiki wa Simba hapa.
Naam.
Ni kweli kabisa.
Naam, bwana Casto. Shabiki wa Casto.
Unaitwa nani?
Natokea Tabata Kisiwani.
Sawa, hivi kipindi cha kwanza kimeisha, kinaingia kipindi cha pili. Hivi kipindi cha kwanza umekionaje?
Yaani tumeenjoy kwa kweli, Simba anatufurahisha.
Sana tu.
Tumeenjoy, tuna enjoy. Yaani wanayanga kwanza mmoja mmoja watahamia Simba. Alafu tunamtaka yule mzee utopolo yule. Yule anasema nataka tukamtoe figo, mimi tunamwomba tukamtoe figo. Figo yetu tunaidai, lazima tulipe figo yetu. Yaani figo yetu tunaiomba, asituletee masiana miwani yake miwili ile. Tunaiomba figo. Atavua nguo tukamsamehe. Alisema sijui nyumba sasa hivi tunataka figo. Tukasaidie figo pale Muhimbili. Hiyo figo tunaiomba, tunaiomba figo.
Safi sana ndugu yangu. Oh, ni aje ndugu yangu?
Kama kawaida mzee baba.
Kama hivi umeionaje mechi kipindi cha kwanza?
Ile ile. Mechi bwana, mechi nyepesi kinoma yani. Yaani mimi nilikuwa nakaa kwenye hofu kinoma, kimshwa siku kugundua mechi nyepesi kinoma yani.
Nyepesi sana. Hamjapiga hata ndo kinumba ndumba. Nena mara mvua ilinyesha na jua liliwaka kama kawaida yenu Simba. Hivi inakuwaje kwaje hivi? Asubuhi kile kijua kile na ule mvua uliingia mashakani sana.
Simba. Na uchawi sio mvua, uchawi kipaji tu.
Wanasema kwamba jua likiwaka mvua ikinyesha Simba anazaa. Sasa vipi leo bwana, naona kimvua.
Sasa wewe mvua umeiona? Wewe mvua umeiona leo?
Kule kwetu kule tumeiona.
Wapi? Mimi mvua sijaiona lakini magoli nimeyaona.
Kule kwetu. Sawa, unamzungumziaje mchezaji Miquissone?
Miquissone sio kumzungumzia sababu Miquissone ni binadamu mwingine kabisa. Yule sio kitu kawaida.
Kwa hiyo unamfananisha na Messi au unamfananisha na Mbappe, unamfananisha na mchezaji gani?
Sasa mimi si mtu mzima, Miquissone ni mtu mdogo bado. Unafananisha Messi na Miquissone? Miquissone bado mtu mdogo, achana kabisa na yule mtu mwanangu.
Kwa hiyo ni hatari.
Ila kiukweli, dogo dogo alijitahidi vibaya mno. Na Simba ni ina moto, japokuwa kidogo nimeona kwa namna moja ama nyingine refa kidogo anatubeba. Refa kidogo anatubeba.
Refa leo kwa leo.
Ani pamoja na ushindi kweli, mimi kweli naipenda Simba, refa kidogo anatubeba.
Sasa si mcheza kwao utunzwa, kwa hiyo mna ndio hivyo, kwa hiyo kawaida kubeba beba
Kwa utunzwa ndio na sema ndio hivyo, mechi nzuri fresh yani vijana wanakuja kina kawaida kumbe, yani kawaida kinoma, ni hata kwao kidogo walisumbua sumbua, ila kwa hapa yani wa kawaida mno.
sana au
Hapo pale sasa unajua nini? Na mtakabwali achama atamuumiza.
sio mnachosha jua kali hawajazoea.
Sudani hamna jua. Sudani na hapa si sawa tu. Kwanza wao ndio weusi kinoma.
Sawa sana ndugu yangu bwana.
Pamoja.
Shukrani bwana. Tutakutana katika mwisho.
Pamoja.
Safi bwana.
Naona umetulia unasubiri kipindi cha pili. Hivi unaionaje Simba jinsi ilivyocheza au kitu gani kipunguzwe, kitu gani kiongeze kwa Simba ili washinde magoli mengi?
Kwanza Simba bwana imekosa na umakini. Ukiangalia Simba ilivyocheza leo sio Simba inavyochezaga. Yaani juu umakini umekosekana sana kwamba mipira mingi inapotea katika eneo ambalo sio kupoteza mipira. Chama bado hajacheza vizuri kwamba akicheza yule Chama yule tunayemjua sisi wana Simba, Simba anashinda vizuri tu. Magoli bado yako mengi na hamna sababu yote Simba hapa mechi anaweza akapoteza. Haipo sababu hiyo.
Yaani kwamba mechi hii tu au mechi zote ambazo zitakuja mbeleni?
Simba kwa namna anavyocheza, kwa sababu unajua mpira wa Kiafrika wana nyumbani lazima ujihakikishie ushindi. Sasa Simba kwa fomu yake ya nyumbani mwenyewe unaona mpaka hizi figisu za mashabiki nini zishaanza figisu kwamba najua Simba kwa fomu yake ya nyumbani, Simba kwa uwanja wa Taifa, hata kuona mashabiki ama mashabiki, hamna timu inaweza kumfunga Simba uwanja hapa wa Taifa. Yaani haipo timu hiyo.
Safi hivi na wewe kiukweli mechi toka imeanza kipindi cha nani dakika ya kwanza mpaka dakika sasa hivi dakika 45, mchezaji gani ambaye amekukosha kiukweli kabisa, umemwona kabisa kweli mchezaji kaka kwenye perform yake fresh kabisa?
Unajua bwana, mpira na kila mtu ana mtazamo wake. Kwa kweli mimi jana nilikuwa kuna saluni moja nikaambia kwa mechi ya kesho nilishatabiri mechi kama ya leo hii inamhitaji mtu mwenye kasi kama Bernard Morrison, na kweli mwalimu unaona Bernard Morrison amehusika katika magoli yote mawili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mwiba sana. Yaani kitu pekee ambacho kitaipendezesha mechi ya leo kwa uwezo wa Bernard Morrison mpaka dakika hizi cha kwanza ni kwake kupata goli. Lakini Bernard Morrison kwangu mimi mpaka sasa ni mchezaji ambaye amecheza vizuri kuliko mchezaji yote wa Simba.
Okay, kitu gani ambacho unaambia watani wako nje ya kucheza kimataifa, kitu gani ambacho unaambia nani watani wako wa jadi, wana Jangwani, wananchi, unaambia nini wakirudi huku amsha amsha la vibe la Simba linakuwaje? Unaambia nini wana Yanga?
Unajua bwana, twende tuongee tu kwa bwana, Yanga kwa kweli sio size yetu.
Yanga sio saa sisi hapa Simba tuko mbali sana.
Lakini ndugu yangu unajua kabisa mechi za ndani huko zina wanakaza kweli kweli.
Yaani Hapana bana, Yanga bana, kwa kweli Yanga bana wabaki tu watu watani zetu basi, lakini mambo Yanga kufanya na Simba sasa hivi ni vitu vile tofauti. Simba tuko mbali sana.
Shukrani ndugu yangu.
Asante sana.
Poa poa, tunasubiri kipindi kingine.
Haina shida.
Okay.
Mimi nakujua vizuri.
Babu mimi shabiki wa Simba.
Kaja mwenyewe.
Wewe mashabiki
Yanga mwingine huyo hapo. Mkata kwa mtumwa.
Kwa hiyo nataka kuniambia wanakataa timu yao.
Simba ikisurutu mimi sina laana mkimbia huyu. Yaani Yanga damu.
Neno moja wapi?
Hivyo watu nani wana corona?
Bwana.
Sawa wana corona, sasa sisi kosa letu hilo. Corona ya kwao. Sisi tunapiga boli.
Safi sana ndugu yangu, tupo kwenye kibanda umiza hapo, balaa tupu yani. Kipindi cha kwanza kimeisha, lakini moto balaa tupu. Usikose Maliyaga TV online. Vitu adimu kama ndala za kuku. Alright.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.